Unajua huyu rais alikuwa anasema ati sisi ni chama ya ukabila. Sasa nimetuma vijana yangu pale, akina John Methu, Karungo Thang'wa, Cate Waruguru pale Kakamega imeshona maelfu ya watu wa DCP. Rais akatuma askari, sema hiyo watu wapigwe, wafurushwe, ndio hii chama ionekane ni ya ukabila. Rais, nataka kukupatia habari kama huna habari. Hii chama iko kila pahali ya Kenya na ndio itapeleka wewe nyumbani asubuhi na mapema. Na hata wewe rais, hata siku mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakukataza wewe kutembea, hakukutumia wewe wahuni, eh? And mimi, I apologize once more to the community because I persuaded you to elect William Ruto, who has turned out to be a very brutal dictator. Makosa ni yangu, lakini pia mimi mwenyewe nitaongoza kurekebisha hiyo makosa, si ndio? Si tulifanya makosa? Mimi nitaongoza kurekebisha hiyo makosa. Wewe wachana na chama yetu, rais. Ati anasema atafukuza hii wajumbe kwa UDA. UDA kuna mtu amebaki? Kuna mtu amebaki huko? Sasa unafukuza watu kwa chama ambaye hakuna. That is a shell. Sijui nani amebaki kwa UDA. Labda hii kijana ya Kikuyu anapiga kelele, huyu msaliti namba 1. Eh? Labda huyo ndiye amebaki kwa UDA. Sasa ati atafukuza watu kwa UDA. Utafukuza watu nyumba hakuna mtu yuko ndani. Nobody is interested kwa mambo ya UDA. Ni vile tu uchaguzi iko mbali. So wewe rais na Murkomen na huyu DIG, muachane na viongozi ya Mlima Kenya. Muachane na sisi kabisa. Wewe rais, tulikusaidia. Ile kisu tulikupatia ya kuongoza unaitumia kuumiza jamii ile ilikufanya wewe kuwa rais. Isipokuwa ni kura yetu, wewe ungekuwa rais. Lakini umetugeuka na unatuhangaisha kama jamii. Umefuta watu yetu wote kazi, umeharibu uchumi, biashara zetu unapanga vile utachukua zote. Kule Kiambu umeanza kuchukua mashamba yetu. Hata hii ya Michuki, mzee wetu hapa marehemu ametuma Sakaja ajaribu kuchukua shamba ya Michuki hapo Witsa. Shamba ya Mrs. Magugu, rais.